Na hizi ndo kali zilizokiki kibongobongo.
Kwenye stori tatu ya Planet Bongo. Ya Planet Bongo.
Jana ulimsikia Chemical hapa akifanya interview ambayo mwisho wa siku alishindwa kabisa kuimalizia hadi kujikuta akimwaga machozi. Situation ilikuwa hivi.
Mimi Chakuku he's still my brother. Siwezi kugombana naye hata siku moja, umeona?
Oh yeah.
Lakini na kama naona nimefikia hatua hii ni kwa sababu mimi maisha yangu yanategemea muziki. Sasa ikifikia hatua kwamba muziki wangu unakuwa, mimi na Chakuku tulijuana kwa ajili ya muziki. Sasa ikiwa muziki wangu unakuwa
Sorry. Sorry.
Sorry, babes.
Sorry.
Okay. Sorry, babes.
Pole.
Pole Chemical, I can feel it.
Pole.
Serious.
Yeah, of course, yeah. Tunaelewa.
Yes, ilibidi kuanza kumbembeleza kama hivyo, na msingi wa yote haya ulikuwa ni management yake ambayo Chemical anadai wana mkataba wa maisha, yani usiokuwa na mwisho wake, na anaona kuna vitu sasa hivi anashindwa kufanya licha ya kuwa hatendewi haki na management yake. Kesi kama hii iliwahi kutokea kati ya Q Chillah na aliyekuwa meneja wake QS Muhando, kama mnamkumbuka, ambaye alimsainisha Chillah mkataba wa aina hii, na baadaye Chillah akaja kufunguka kuwa alikubali kuusaini huu mkataba kwa sababu alikuwa kwenye harakati za kuacha matumizi ya madawa ya kulevya. Kwa hiyo ilimbidi tu lazima asaini ili kupona. Chemical naye amesema alisaini sababu kipindi hicho alikuwa na shida sana na hakujua anaweza kusaidika vipi. Sasa producer Planet Bongo aliona sio tabu, akamtafuta kwa njia ya simu meneja wa Chemical Chakuku ili kumwalika hapa tumsikilize, lakini Chakuku alisema ratiba zake kidogo zinambana. Kutokana na hilo ikabidi Grace amuulize kwa simu, na kwanza meneja Chakuku alikiri kuwa mkataba na Chemical haujavunjika, na ndipo akaulizwa, je, ngoma hii mpya ambayo ameiachia jana umehusika kugharamia au kusaidia chochote kama manager?
Hapana, sijagharamia. However, alimsikiliza nikamwambia iko poa, akaniambia naitoa, nikamwambia fresh.
Mazungumzo yakaendelea.
Ndio mfumo wenu mlikuwa mnafanya wa kufanya kazi hivyo kwamba anaweza akakupigia tu kwamba iko poa mkaiachia bila.
Nadhani yaani kuna kabla hapo kuna maongezi tulishaongeaga. Kwa hiyo akasema anataka kutoa hii kitu kwa muda huu. Kwa hiyo nikampa go ahead aendelee.
Okay, kwa hiyo hamna tatizo kati yako wewe na Chemical.
Mimi sina tatizo, labda kama yeye amekwambia kuna tatizo sijui, lakini mimi sina tatizo naye.
Kwa sababu wakati anaelezea kuhusiana na issue ya management amelia ujue.
Amelia kwa kalia kwamba nimefanyaje sasa mimi. Yaani uchungu wake umetokana na nini?
Yaani uchungu wake umetokana na kwamba it's like anategemea muziki kwa 100%, lakini it's like management haipo serious na kitu ambacho yeye anakitegemea na yupo nacho serious.
Kadhulumiwa. Ndio maana akasema anataka atoe, nikamruhusu, nikamwambia sawa toa kama unataka kutoa, fine toa.
Ah, okay, na ni kweli mkataba wako wewe na yeye hauna nani, hauna kikomo, yani ni mkataba wa maisha.
Mikataba babu, mikataba hamna mkataba usiokuwa na kikomo. Okay, niseme hivi, mikataba iko ya aina nyingi, sawa? Kuna mkataba permanent, unanielewa?
Okay.
Na kuna temporary contract, ndio? Na temporary nayo imegawanyika, sawa? Labda unaweza kama mimi umeniajiri wewe, sawa, kwa mwaka mmoja tu, sawa? Baada ya mwaka mmoja kuisha, mimi na wewe labda tunaweza tarehe 30, tarehe 1 mwezi wa kwanza mpaka tarehe 31 mwezi wa 12 tumemalizana. Yaani ukiisha basi mimi na wewe ajira kwako imeisha, si ndio?
Okay.
Lakini kuna temporary, kuna temporary nyingine ambayo ni mkataba wa mwaka mmoja, lakini unaweza kujirudia kama pande yote isipotoa notice, pande yote isipotoa notice kwamba bado mimi siendelee tena na mkataba. Unajua ile kwa pande zote zikaa kimya kwamba mkataba unajirudia.
Okay. Okay.
Maana yake kama unaisha tarehe 31 mwezi wa 12 mpaka tarehe 1 mwezi wa kwanza, kama wewe hujasema chochote au mimi sijasema chochote, maana yake mkataba unaendelea, si ndio?
Automatic, okay.
Alafu kuna mkataba mwingine ambao mimi na wewe tumeingia permanent, hauna muda lakini una kipengele cha kuterminate mkataba. Kwa hiyo mimi nikiamua bana, I say mimi bana naona mimi siwezi kuendelea naye, kuna kwenye kipengele cha kuterminate kuna procedures zimeandikwa bana.
Ah.
Labda unamnotify hivi na hivi na hivi na hivi, labda siku ngapi kabla au siku moja, siku mbili, wiki, kama kadri mnavyokubaliana. Na mwenyewe kuna bana, mimi sasa hivi sitaki tena, sitaki kuendelea na wewe. Kuna process, yani kuna termination, kuna kipengele cha kuterminate mkataba.
Sawa, nimekuelewa sana mzee. Sasa kati ya hiyo uliyoitaja huwa kwako na Chemical ni upi kati ya hizo?
Mimi na Chemical zimeingia mkataba permanent, lakini kipengele cha termination kipo. Kwa maana tena baada ya mwezi mmoja tukiingia naye mkataba, angeamua kuterminate, angeweza kuterminate. Yaani sasa hivi akiamua kuterminate anaweza akaterminate.
Wewe binafsi kama management unaridhika na mwenendo mlionao kati yako wewe na msanii ambao unamsimamia?
Sasa hivi siridhiki, ndio maana nikaacha muda uhio. Kama yeye anataka kuterminate, maana yake anaweza katerminate kwa kufuata nini procedure, si ndio?
Kitu gani uridhiki mwanangu?
Kwa procedure ziko wapi?
Kitu gani uridhiki kwa upande wako mzee?
Siridhiki kwa sasa hivi. Kwa hiyo siridhiki hizi interview.
Kitu umesema kwamba
Kwanza hii interview naweza na kufaa kusema bila kuniambia, bila hatujakaa tukaongea, nenda tuongee redioni, hatujakaa tukaja tukasema tunaenda redioni kufanya hiyo, siridhiki. Kwa hiyo kwenye mkataba wenyewe tukashavunja mkataba, kashavunja, kuna kipengele kwenye mkataba kakinani kakivunja.
okay.
Huwezi kwenda kuongea mambo ya management sawa, bila ruhusa. However, mimi nakuwa navuta subira, leo tunamtoka kama mdogo wangu.
Aha.
Unaona, okay, hebu mwache nione, yani hata mwenyewe atajifunza, tunaona beki ninachokifanya sio sawa nini mwenyewe. Sijamwambia lolote.
Labda nikuwekee clear kwa nini Chemical amesema hivyo. Hakuja kwenye interview kwa lengo la kusema. Kwanza amekaa muda mrefu sana mpaka kuja kusema hivyo, ni kwamba imebidi aseme kwa sababu ilionekana kuna maswali alikuwa inabidi aulizwe, akawa anajifunga like mpo sawa, lakini baadaye akaja ikabidi tu aseme ukweli.
Hapana, kama hiyo kwenye kuvunja hiyo haina excuse, kwa sababu kuna vitu vingine tunaweza kusema bana, haliko ndani yangu, ili sio la upande wangu kuongea.
Kwenye maelezo yake Chemical amesema kwamba ngoma ambayo anahesabu ni kama mliachia official ni ile I'm Sorry Mama, lakini project ambazo zipo ambazo zenye video official na zinaonekana kwamba ni official hakuna baada ya pale mpaka alivyoiachia hiyo sasa hivi.
Ina maana ngoma ina maana nyimbo kwa official lazima ina video.
Hata process zake za uachiaji ilikuwa ni tofauti kabisa na I'm Sorry Mama.
Hamna bana. Yaani sijui labda hapo ndio sasa ni jinsi ya kuelewa tu, jinsi ya yaani official ni nini au tofauti.
Okay, kwa ile ngoma yake na Fid Q kwa nini haina video? Ngoma yake na Fid Q kwa nini haina video?
Sasa wewe kuuliza swali, kwa nini ina video? Mbona nyingine huwezi kuuliza kwa nini zina video?
Kwa sababu ya nyinyi ni management ya msanii na mnafahamu kwamba soko linaendaje sasa hivi.
Mbona nikuulize? Kwa hiyo ngoma msanii ukitoa ngoma lazima ina video.
Ngoja niweke clear kwanza.
Hamna wasanii ambao hamna wasanii ambao wanatoa.
Sipo upande wako wala sipo upande wa Chemical.
Ndio maana nakuuliza. Unajua nataka kujua kwamba msanii ukitoa nyimbo lazima ina video.
Sio lazima, lakini ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi naamini wewe ni management ambayo ina experience kubwa sana kwenye industry na mnajua industry inavyokwenda, na ili msanii afanikiwe lazima aendane na jinsi industry inavyotaka. Sasa hivi watu wako active zaidi kwenye hata huwezi kuposti hata clip Instagram kama huna video. Yaani sasa hivi industry ilivyo, kuiachia ngoma bila video ni sawa na kuitelekeza. Sasa ni kama ulimtelekeza Chemical.
Chemical na video ngapi? Nakuuliza, Chemical na video ngapi? Unajua Chemical na video ngapi Rashid?
Nazungumzia ngoma kwa mfano zile ambazo zilikuwa na tension kubwa, kwa sababu Chemical alikuwa na ni ndoto yake tangu anaanza mziki, anasema natamani kufanya mziki na ngoma na Fid Q. Amefanya ngoma na yeye alafu haijatoka video, it's like
Unajua kama kuna ngoma nyingine pia Chemical kafanya na Fid Q. Sio ile tu, yaani sio kwamba ile na ile tu.
no, hiyo ndio nilitaka majibu kama hayo, pengine labda ipo nyingine mmeplan hiyo.
Ndio hivyo. Sasa kuna vitu vingine vya ndani mtu hawezi kudisclose kuongea kwenye nani, kwenye radio. Otherwise nitakuwa sina tofauti na yeye ambaye ameongea vitu ambavyo hakupaswa kuongea.
Okay, la mwisho labda baada ya saa umeshajua kwamba ameongea kwenye radio, nini ambacho kama manager unataka kusema kwa wale wanaosikia na wanaamini kwamba wao ndio wamemzingua Chemical?
Kama wanaamini kama nimemzingua, basi wacha endelee kuamini. Lakini unajua pia wamemjua kwa sababu yangu, kabla yangu alikuwa hajamjua. Kwa hiyo kama mtu unaweza kumzingua mtu ambaye umesha fight sana, umeinvest hela yako nyingi, alafu wakajua ukazingua wakatikia bado hujarudisha hela yoyote, sijui kwa kama wataamini hivyo, mtu hawezi kumzuia mtu kuamini, si unajua?